Vifo vya mama na mtoto katika mkoa wa Tanga vimepungua kutoka wanawake 101 waliopoteza maisha mwaka 2013 hadi vifo 69 waliopoteza maisha kwa kipindi cha mwaka 2014. Mafanikio hayo yanatokana na lengo namba 5 la millennia ambalo linalenga kupunguza vifo vya wanawake vinavyotokana na matatizo yanayotokea wakati wa kujifungua kwa asilimia 75 ifikapo mwaka 2015. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kuhusiana na mkoa wa Tanga kuwa mwenyeji wa siku ya utepe mweupe, mkuu wa mkoa wa Tanga Saidi Magalula amesema serikali itaendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na vifo hivyo. Taarifa zaidi na Mboni ya Herman.
Tanga natarajia kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya utepe mweupe.
Katika kipindi cha mwaka 2013, jumla ya kina mama waliojifungua walikuwa 45,256 na 101 kati yao walipoteza maisha, wakati mwaka 2014 wakina mama 47,692 walijifungua na 69 kupoteza maisha. Kila ifikapo Machi 14, jamii inaona umuhimu wa kuadhimisha siku ya utepe mweupe, siku ambayo imekuwa ikitumika kujadili mikakati ya kuzuia vifo vingine visitokee. Lakini mwaka huu mkoa wa Tanga unakuwa ni mwenyeji wa siku hiyo.
Kitaifa, maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu, na maadhimisho haya yatafanyika hapo kwenye jiji la Tanga. Siku ya utepe mweupe ni mwendelezo wa juhudi za serikali katika kupunguza na kutokomeza kabisa vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Katika siku hiyo shughuli mbalimbali zitafanyika ikiwemo uchangiaji wa damu salama, kushiriki katika zoezi la sauti ya jamii na kushiriki katika matembezi ya mshikamano.
Aidha, kutakuwepo na shughuli mbalimbali ambazo zitaambatana na maadhimisho haya katika wiki ya kuelekea siku yenyewe, ambayo ni pamoja na uchangiaji damu salama, kushiriki katika zoezi la sauti ya jamii, kushiriki katika matembezi ya mshikamano na mkutano siku ya kilele.
Hata hivyo, imebainika kuwa asilimia 75 ya vifo vingi nchini vinatokana na kutokwa kwa damu kwa wingi, maambukizi, shinikizo la damu na utoaji wa mimba, na wanawake 24 wanafariki kila siku na wengine kupata ulemavu wa kudumu.